Mwanamichezo, hii ni Songea, mambo yapo safi, mambo ni bulbul kwelikweli. Nami nimekutana na wacheza mpira hawa, wanacheza mpira ambao unaitwa sodo ama mpira wa makaratasi, pembeni tu ya uwanja wa Majimaji ambapo mchezo wa Young Africans Sports Club na KMC unapigwa hapo. Mambo yatakuwa safi, mambo mazuri, lakini ninachotaka kufahamu ni namna gani ambao wameweza kutengeneza huu mpira, namna gani ambao wana ndoto. Huyu hapa anayekula dafu anasema yeye anataka kuwa kama Jesus Moloko. Basi naamua kushare na wewe experience hii. Tuongee mdogo wangu, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Alex Ngonyani.
Alex Ngonyani, unatokea wapi wewe?
Mimi natokea mtaa Mfaranyaki.
Mtaa Mfaranyaki hapa Songea.
Eh.
Wewe unashabikia timu gani?
Mi Yanga mpaka nakufa.
Yanga?
Mpaka nakufa.
Umeanza kuishabikia lini Yanga?
Toka nazaliwa, toka nipo mdogo. Natoka tumboni kwa mama yangu mimi nashabikia Yanga.
Nani anakufundisha kujibu haya maswali? Huo mtu, kuna mtu anakufundisha ama wewe mwenyewe unajibu kwa akili yako?
Mimi najibu kwa akili yangu.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 11.
11. Unasoma?
Eh.
Unaweza kucheza mpira vizuri?
Ndio.
Namba ngapi?
Mimi namba 11.
Wewe unamwangalia mchezaji gani sana sana?
Mimi nampenda Mayele na Makambo.
Mayele na Makambo.
Eh, mimi Na wengine pale Yanga na wakubali.
hao tu. Unatamani siku moja kucheza timu ya Yanga?
Ndio.
Utafanyaje ili ufike kwenye timu ya Yanga?
Najitahidi, nitaonyesha uwezo wangu. Kwenye timu yote nitakuwepo, nitaonyesha uwezo wangu mpaka nitakapofikia timu ya Yanga.
Huu mpira umetengenezwa na nini?
Haya malambo ya pikipiki nimechukua na kamba nimeufuma.
Unatumia siku ngapi kutengeneza huu?
Siku moja tu, hata ongeza saizi unamaliza.
Hata sasa hivi tukitaka unitengenezee na mimi unaenda kunitengenezea?
Eh.
Eh bwana, huu unaonaje sasa ukawa unafanya hivi afu unauza hii?
Hawanunui huku.
Hawanunui kwa nini?
Huku mpaka gozi ndo nanunua au wanunui.
Huu lakini sio mwepesi, unatakiwa utengeneze mzito mzito bwana.
Mzito? Huu hapa hata mpira utengeneze vipi huyu mzito?
Kwa sababu ya makaratasi.
Eh, malaini sana.
Okay. Una timu yoyote ambayo unashawahi kwenda kuomba kucheza labda?
Mimi? Timu sina.
Unachezaga mpira wapi?
Mimi Zimani Moto au nyumbani pale kuna uwanja.
Huko mnachezea gozi?
Tunachezea haya
Okay, anaitwaje?
Ndukuli.
Mandukuli.
Eh.
Okay. Unawaambiaje watu ambao wanaishabikia Yanga?
Muendelee kushabikia Yanga, msiache. Mnavyoshabikia ndo mnaipa support wafanye vizuri.
Yanga unafikiri itachukua kombe msimu huu?
Eh, na vigeugeu wajipange safari.
Au kina nani vigeugeu?
Si Simba. Na jezi zao mpaka ufua zinogi.
Kwamba?
Jezi zao chafu.
Jezi za kina nani?
Toka hapo shinda jezi hata wafuzi zinanuka kikapa mwanangu.
Jezi gani hizo?
Wewe uzioni pale zimenyata, angalia jezi za Yanga inavyong'aa.
Jezi za Yanga ndo nzuri.
Oh, angalia mwenyewe mtangazaji.
Wewe una jezi ya Yanga?
Mimi sina.
Kwa nini sasa?
Nataka nifanye mpango maana ninunulie jezi ya Yanga.
Haya poa. Umesema unaitwa nani?
Alex Ngonyani.
Jezi zinauzwaje? Tuulizie jezi ndogo ndogo.
Eh.
Inamtosha huyo? Anauza jezi yuko wapi? Eti anauza jezi. Jezi jamani. Eti dada. Njoo tuongee. Mimi nataka niongee. Hautaki, hizi jezi ndogo unauzaje? 10,000. Sasa mbona unasemea huko? Eti. Njoo basi tumuuzie udogo jezi. Njoo tumuuzie jezi udogo. We dada. Njoo tumuuzie jezi udogo. Au hutaki? Njoo mdogo wangu, njoo kwanza. Hizi dogo sio zinakutosha hizi? Eh. Njoo dada, sisi tunataka kama hataki kuuza hapa sisi twende. Sisi tunataka tumletee pesa, hataki bwana. Twende tukatafute jezi mdogo wangu. Twende tukatafute jezi. Kwa pale juu. Tatizo hizi naona kama ndo size yake hizi. Au hata hii. Kaka hapa tunataka jezi. Fresh kama kaa. Njoo bwana, tunataka tununue jezi hapa. Wewe si ndio unauza jezi? Tunataka tumnunulie mdogo wetu huyu amecheza mpira vizuri.
Baridi.
Kwanza wewe unajisikiaje kwamba mimi nakuja hapa nataka nimnunulie jezi kisa dogo kacheza vizuri?
Najisikia vizuri sana kutokana nini? Dogo huyu bado kijana mdogo.
Alafu kwa fani anayohitaji, kipaji alichokuwa nacho, naomba tu kama kuna msaada wowote, huenda kuna mtu anaweza akamsaidia, basi amsaidie, ila dogo ana nia nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Hizi jezi unauzaje za watoto? Usinipige hapa hapa, wanamicha hapa tunaongea biashara.
Mimi hapa siwezi kukupiga. Jezi hizi shilingi 10,000 za watoto.
Hizi za watoto.
Za Yanga, za Simba 15.
Kwa nini? Kwa nini za Simba 15 za Yanga?
Bei zinatofautiana.
Kwa nini zinatofautiana? Wakati jezi
Najua hata si wenyewe manunuzi jinsi tunavyonunua zinatofautiana. Kwa nini kwambia zinatofautiana? Simba hizi hapa Visit Tanzania zile za msimu wa juzi uliopita. Za Yanga hizi hapa zile za msimu ule uliopita 19-20 ndio hizi hapa.
Okay, okay. Za Yanga za msimu huu hauna?
Za Yanga za msimu huu sina, ila zipo zinauzwa 35.
Za watoto.
Ndio.
Okay. Basi mpe hata hii si Yanga, eti si Yanga mdogo wangu. Njoo njoo chukue hiyo. Inamtosha lakini itamtosha.
Hii hapa. Hii inamtosha, anavaa huyu. Hii atavaa fresh, tunamvalisha hapa hapa.
Eti unamvalisha hapa hapa? Bwana akabadilishe tumuone.
Haya poa, tunamvalisha hapa hapa.
Hapa mtaani mambo unafikiri atakuwaje ukienda na jezi?
Watanishangaa mpaka wadondoke.
Ehe.
Wanashangaa maana najua jezi bei mbaya hii.
Kwamba jezi ni mbaya hii. Sasa unawaambia nini watoto wenzako ambao hawaishabiki Yanga?
Naomba washabiki tu Yanga, Yanga ni timu bora, sio kama Simba. Simba ni timu vibaya.
Unaionaje hii jezi? Unaifananishaje na jezi za timu nyingine?
Hii jezi fresh, sio kama hii ya Makolo.
Sio kama iko
Kama hii ya Makolo hii.
hii ya kina nani?
Ya Makolo.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha Simba.
Okay. Tuongee basi na tuongee na Bugatti. Unamjua Haji Manara?
Namjua.
Unamjuaje Haji Manara?
Si msemaji wa Yanga huyu.
Okay. Una kipi cha kumwambia Haji Manara?
Atusaidie tu timu yetu. Mara kwanza tutaambia sasa tuita sisi waambie sasa wajipange, maana ashakuja kwetu sasa muda wa kuwakela tu mpaka avimbiwe.
Wa kuwakera kina nani?
Simba.
Bwana, wewe maneno unatoa wapi?
Natoa kwenye mdomo wangu.
Unasoma lakini? Darasa la ngapi?
La 4.
Shule gani?
Shule ya msingi Kawawa.
Okay, basi sawa, mimi namaliza interview yangu. Nataka uongee na watu wa michezo, watu ambao wanashabikia Yanga, wanashabikia Simba, wanashabikia michezo. Ongea nao kisha tumalize.
Kwa jina naitwa Alex Ngonyani. Nakaa mtaa hapo Mfaranyaki. Naambia Simba safari wajipange, mkongoto unatembea. Mkongoto uanzie hapa. Yaani sasa hivi kichapo tu cha kwenda mbele.
Kwamba yani maneno unawaambia Simba sasa. Wajipange.
Wajipange.
Wajipange na nini?
Kwanza tunaanzia leo nakula kwa vipolo ndani humo hapa. Tukitoka hapa tunaenda kwanza da, tuangalie mechi inayofuata huko. Tunawapiga, tukitoka hapa tunawaambia TFF tunaomba mechi na Simba. Watu walikimbia pale, watu walishakata kadi pale, afu anza kupiga piga mabomu. Simba tushatoa hadi hela kwenye kibanda umiza. Afu anatufanyia si habari sio mpaka inaahirishwa mechi.
Wewe unataka tena mechi na Simba?
Sio nataka tena, yaani mechi ya juzi si. Yaani ile pale mechi ya tela.
Weka mic hapa,
Sio nataka mechi na Simba, yaani wale Makolo FC wale wajipange safari hii.
Lini mnataka?
Sisi.
Mpo tayari?
Hata kama hiyo leo, hata ingua lini, sisi tuko tayari, hata maji maji humu. Sasa uwanja mdogo huu. Kwa hata kwa Mkapa pale.
Mnataka mechi hata kesho?
Hata kesho.
Bwana asante sana. Mimi nakushukuru. Tutaenda nyumbani siku moja, si ndio? Basi fresh. Umesema unaitwa?
Alex Ngonyani.
Alex Ngonyani ndo anatamatisha mahojiano yangu mimi na yeye. Kama ulivyoshuhudia, anachezea mpira wa sodo, akitokea mtu mwingine wa kumnunulia mpira wa kawaida itapendeza zaidi, ili aweze kufika katika malengo yake ya kutaka kuwa kama Fiston Mayele, si ndio? Ama nani? Au Moloko?
Wote meta
Si mpira tutakuletea ujue wakati ujao.
Ndio.
Haya sasa unataka kuwa kama Moloko? Bwana we, anataka kuja kuwa kama Moloko. Kama unaweza kumsupport kipaji chake, sisi tumesupport jezi kwa sasa. Hapo tutakuja kumnunulia mpira mwingine na vitu vingine, viatu, socks na vitu kadha wa kadha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Hii ni Mpenja TV. Asha Kabugo huko nyuma ya kamera. K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Ndio wanashika mkono wakati wote. Mpaka wakati mwingine. Kwa heri.